We want now to stop extrajudicial killing, the bloodshed and the abduction. It must stop, and we are saying ni one term na Ruto must go kama
Aliomba
msamaha, yes, but no justice.
Maũndũ maikarĩte atĩa?
Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Njihia mwĩna Haron wa Maina. Nĩ ndĩramwamũkĩra na njĩra njega ndĩ Gĩthũrai gĩa 45. Na Gĩthũrai gĩa 45 maũndũ makĩambĩrĩirio tene, mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria barabara-inĩ na makĩria haha ũgĩũka gũkinya thoko-inĩ na barabara-inĩ nene ya Thika Road harĩa ĩkĩnyitanĩire na Gĩthũrai 45. Kũringana na mbica iria ũrona rĩngĩ TV-inĩ, anake nĩ mageretie kũhinga barabara, nĩ makĩtie mĩaki kũndũ gũtiganĩte bara-inĩ ciothe, na gũkũ borithi nao nĩ meyumĩrĩtie mena ngari nyingĩ na to ngari.
Tumeongea sana kutoka mwaka ulipoanza. Kwanza miezi miwili iliyopita, hata sisi kama wachungaji tulikuwa katika All Saints Cathedral, mtakuwa takatifu wote pale, tukasema kwamba tafadhali tuwe na maombolezo ya amani na tutembee polepole, tuende tuombe, tuweke maua, tuondoke. Tulikuwa nafikiria sauti zetu zimeheshimiwa. Kwa kulingana na vile inaendelea, sauti zetu hazijaheshimiwa bado. Viongozi hata wale ambao wanakaa katika missions, foreign missions, wameandika na umesoma Mwanahamisi ukaona, wametuambia kwamba tafadhali tuhakikishe tuangalie nchi yetu tusiingie katika shida.
Ndio jana.
Hata wakasema kwamba wale mikoro walitembea na polisi ni vibaya. Kama tunasikilizana kulingana na culture letu na tuko hapa saa hizi, mimi nikipendekeza kama wakili na mwenzangu, kama mmekubaliana, tungaambia Wakenya wetu tuwe na mchakato wa kitaifa.
Kama ni huu utekaji nyara bado.
Hisi ni kwamba hapa kuna watu wana hisia tofauti na wako interest tofauti. Kama kuna jambo nafanya, najua ukweli ni huu, lakini sifanye ukweli, nao unaniambia nifanye, najaribu kuresist, najaribu kukataa kwenda mahali nataka niende. Kwa mfano, vijana wana nia nzuri kulingana kwa makaratasi ya kile wanatuambia.
Naam.
Vijana wanasema tuheshimu katiba yetu, period.
Yes.
Wanasema mimi sijatembea katika katiba yetu, so obviously nita.
Kwamba kuna tatizo. Hakujua. Watu wengi walijua, hata serikali ilijua.
Ilijua kwamba
Ndio sababu
Iliweka mikakati.
mikakati maalum.
Ikaleta polisi wa ziada.
Hapo ndio Polisi wa ziada, wakafunga hata bunge, wananchi wasifike kule. Inapaswa pia uelewe kwamba mkuu wa kikosi cha polisi mwenyewe jana alikuwa na taarifa kwa vyombo vya habari.
Alikuwa na taarifa kwa vyombo vya habari.
Kwa nini? Alijua kwamba leo kuna
Kwa hivyo ukubaliani na Bwana Charles kwamba ni matembezi tu
Unajua matembezi
na maandamano.
Na maandamano.
Kwa sababu lazima muandamane ndio mtembee.
Unajua
Kuandamana ni kule kuja pamoja.
Tunaita it's a very thin line.
Kwa tafsiri.
Thin line.
Very thin line.
Aha.
Ni kama Bwana Arnold ako na jibu. Naam, Arnold.
Kwanza ningependa kusema hivi.
Naam.
Unajua, ninaona tunatumia lugha ambayo haiko kwenye katiba. Hii kusema kuwa ati watu wanatembea, katiba inatumia maneno matatu. Neno la kwanza ni demonstration. Neno la pili ni protest.
Assemble.
Wabiro dhi wachung'negi maonge chudo moro amora. Koro ka nitie jok momak kuonde moko madwaro wakinde, namba LSK ni online inyalo yudo nembni.
Inyalo mana nyisogi bende.
Namba LSK aonge go e wiya ka, but kata marwa ma pod inyalo goyo agoya kata namba na, but kaka iseneno ng'eny jok ma winjowa sani ok gionge kuming'anye. Yeah, nikech aneno ka ji yweyo, madam.
Samoro gin gi wede mang'anyo ma samoro
Ka wede momaki to nyalo gino anyalo miyo namba 0725 12 88 09. Wan gi LSK across the country kamoro amora ma ng'ato nitie, ka nitie ng'at momaki yare nyoro kata kawuono ma kaluwore gi maandamano madhi mbele sani kata rapar madhi mbele sani, unyalo gochonwa mondo wane kaka wakonyou. Abiro nuoyo namba na pa nawache piyo ahinya, 0725 12 88 09. Mano namba na ma personal. Koro ka igocho Kik uchak gocho sani kendo jomoko osechako.
Kik gichak gocho sani.
Kik uchak gocho sani, wabiro ka in gi gine tinyalo ndiko waoro LSK kasto wabiro manyo jogo momaki, wabiro chung' negi e court kata kiny kata ndalo mapod biro mbele kae.
To chal mar ng'anyo nyakwar Mgajwang' kaunti ma Kisii bende ineno kanyo. Bendera to kaunti ma Nairobi nyalo paro ng'anyo.
Maisha ya Wakenya. So far tumekaribia miaka 3 tangu hii serikali iweze kuingia kwenye ofisi. Ukiuliza huyu Mkenya mwenye ako pale, akipatiwa kauli na rais tena amwambie nimekosea, tafadhali nimebakisha huu muda, I promise you within this particular time nitaweza kuachieve XYZ, watu watakuwa na imani, my dear. But the reason as to why wanaendelea kujitokeza kwenye barabara ni mambo na kujipiga kifua. Polisi wako pale, waziri asubuhi anatembea tembea town, anasema Nairobi is safe. Siangalie aone maduka zote za Nairobi haijafunguliwa. Last week maduka ngapi ambazo mali zao zimeporwa? Umeona mhuni yote ambayo ameweza kushikwa? I was in town. So sometimes tusione shida ni wale waandamanaji. Shida kuu katika nchi ni upande wa leadership, na hiyo na wale leaders si lazima wa resign, wako na muda mdogo ambao umebakisha, acha wafanye the right things ambayo itasaidia Mkenya wa kawaida kuwa na amani na wakuwe na uaminifu kwa serikali.
Na wengine wanasema kwamba miaka
Na ni kweli kwamba raia hawajafika hapa, biashara zimefungwa. Jiji la Nairobi ni kama mahame, na walio hapa ni wale wanaoandamana pamoja tu na maafisa wa polisi ambao wanazidi kudumisha amani. Baadhi ya maafisa kama unavyoona na kuonyeshwa na Fidel kwamba bado wameweka masks katika uso zao, ambayo ni kinyume na sheria ama kinyume cha ilani ya mahakama. Bado wameweza kujizuia wasijulikane ni kina nani, wakati ambapo wanakabiliana na waandamanaji. Hii inakiuka pia ile taarifa ambayo ilitolewa jana na Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwamba maafisa wa polisi wapo tayari kutekeleza ama kudumisha amani kulingana na sheria ama kwa mujibu wa sheria. Na
Mtu sio shida. Shida ni mikakati ambayo tumeweka kusaidia rais kuongoza nchi. Alafu shida ni ile inaitwa mindset. Hata tukitoa huyu rais tuweke mwingine, atakuwa mbaya mara pili kuliko ule ako. So long as hatutaketi pamoja tuseme hiki ndio tunataka. Mkisema saa hizi kuna uchumi, uchumi ni mbaya, tunaharibu pesa pale, watu hawajiwezi, kuna akina mama watalala njaa leo, lakini miezi 2 iliyopita kuanzia miezi mpaka leo kuna watu wametoka wakaenda mahali na pesa mamilioni wakasema inaitwa economic empowerment. Hiyo economic empowerment waliketi kwa meza wakasema wafanye hivyo. Hiyo ndio unasikia vijana wanaona wanakasirika.
Raise her hopes high, and then you will not deliver. So the government is failing these parents, and because we are protecting these rogue officers, because at some point, whoever shot that boy is maybe walking scot-free, for example, or maybe he's transferred to maybe anti-stock theft, because we always hear some of the rumors like that. But the family did not get any justice. So the government has failed big time.
Naam, kuna tukio pale katika kiwambo cha runinga kwa mtazamaji, kama unavyoona katikati mwa jiji la Nairobi, kuna jamaa pale ambaye ananyunyizia wenzake maji ili kuondolea makali ya vitoa machozi. Naam, huu ni ushirikiano wa waandamanaji katikati mwa jiji la Nairobi, na wanaonekana kufurahia maandamano haya. Karibu.
Hapa sasa ni ile tunasema kwa kimombo brothers for each other. Unaona pale.
Utahisi ni kana kwamba aidha wamebaguliwa ama services ambazo wanahitaji hawapati kwa njia ambayo inafaa, na pia utapata Wataweza kusema kwamba aidha hawana imani na uongozi fulani ama hawana imani na jinsi ambavyo aidha institutions mbalimbali zinatekeleza jukumu. Ni muhimu kwamba serikali iweze kuwasikiza na sio kuwanyamazisha kwa lazima, aidha kwa kutumia nguvu kiasi au kwa kutumia idara zetu za askari ili kuweza kusuppress watu ambao otherwise wangeweza kupata kuzungumza na serikali. Ndiposa ni muhimu wakati pia moja ni vyema tuweze kupata hiyo reflection, tujiulize from hapa tutaenda wapi, from huu ikiwa yule mtu ambaye ataumia tena sasa atakuwa nambari nyingine ya kuongezea kwa wale waathiriwa wa mwaka jana na wa mwaka huu, ama tutajaribu kutafuta mbinu ambayo itaweza kuleta uwajibikaji haswa kwa raia na pia katika institutions kama zetu za serikali.
It's about time that the government realizes it's time to listen to us, because I don't think any of us is planning to back down anytime soon.
And before we go back down there, quickly, briefly, Peter, and I like what she says, but at the same time, like they say, that somebody else's rights or ends where another person's begin. Yeah. That her heart could be here, but she could be here, but physically, I mean, her heart is somewhere down the street, but somebody else's heart is not there. They probably feel like I would have been allowed time to go to this, to go and do my normal business, and someone has had to shut down their business because then this has to happen. And historically,
Hawa kutoka maeneo ya Thika kuingia katikati mwa tumejaribu kuzungumza na baadhi yao ambao wamesema kwamba wanajiandaa kwamba watafika katikati mwa jiji kuweza kujiunga na wenzao ambao wanaandamana. Kwa hivyo na kwamba ni hali ambayo imeshuhudiwa kuanzia hii hali, wamedhibiti hali katika sehemu hii na kwa sasa hawa ni vijana ambao wameanza kuwasha moto pale na kuanza kurusha mawe, kama mpiga picha wangu anaweza songa hivi. Hao ni baadhi ya vijana ambao wanatawanywa kwa sasa. Wao wanarusha mawe na kisha maafisa wa usalama wanatumia vitoza machozi kuwatawanya. Kwa hivyo inaonekana kwamba wanarudisha vitoza machozi katika sehemu hii ya Thika, jambo ambalo bila shaka tumeziona maeneo mengine.